Naitwa Wakili Moses Matiko, nimeambatana na wakili mwenzangu anaitwa Daniel Marugu. Kwa pamoja tunamwakilisha mteja wetu anaitwa Alois Nyanda. Alishtakiwa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo iliyoko jijini Dar es Salaam kwa kesi ya defamation. Kesi hii tumeenda nayo na tumekwisha toa majibu yanayohusiana na hiyo kesi, yako mahakamani, na kesi hiyo leo ilikuwa imekuja kwa ajili ya necessary orders.
Kwa majina anaitwa Wakili Daniel Marugu, ni wakili wa Bwana Alois Nyanda ambaye ametoa approach mawakili wote wawili, mimi na mwenzangu. Kwa upande wa kesi yetu, mteja wetu kwa mara ya mwisho kesi ilikuwa tarehe 6 mwezi wa 5 na ilipangwa kusikilizwa leo mwezi wa 6 tarehe 6, lakini kesi ilikuwa imekuja kwa ajili ya necessary order. Tunaposema necessary order tunaonyesha kwamba kesi inakuja kuangalia kama kuna upande wote una pingamizi au kama kuna chochote ambacho upande wa pili umeona kuna cha kuongezea, aidha kuna nyaraka ambazo zinatakiwa kuongezewa. Lakini tumefika mahakamani, tulikuwa tumejiandaa. Kwa bahati mbaya upande wa pili hawajafika mahakamani na mheshimiwa amelipanga shauri hilo kwa ajili ya tarehe nyingine kwa ajili ya usikilizaji wa hizo necessary order. Kwa upande wetu sisi tulikuwa tumeshajiandaa na tulikuwa tunasubiria upande wa pili waje kwa ajili ya mwendelezo wa kesi hiyo, lakini kama tulivyokuwa tumekwisha eleza hawakuweza kufika mahakamani. Kwa hiyo tunasubiria tarehe ambayo imepangwa, tarehe nyingine kwa ajili ya kuendelea na usikilizaji wa shauri hilo. Kwa upande wa walalamikaji hawa hawajafika mahakamani leo, la pia hawajatoa sababu zozote na wala hamna uwakilishi wote ambao umefika mahakamani kuelezea mahakama ni kwa nini hawajafika mahakamani. Kwa namna hiyo mheshimiwa ametoa busara ya mahakama, kapanga siku nyingine kwa ajili ya kuona kwamba watu watafika mahakamani kwa ajili ya kuendelea na shauri hilo. Lakini kwa leo hawajaweza kufika wala hawajatoa taarifa yoyote mahakamani.